Breaking news ni kwamba klabu ya Yanga imezindua jezi mpya kwa ajili ya michuano ya kimataifa, ambapo klabu ya Yanga inashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo leo majira ya saa 3 kamili kupitia katika hoteli ya Serena Hoteli wameweza kuzindua uzi mpya kwa ajili ya michuano ya kombe la shirikisho, lakini uzi huo unadhaminiwa na kampuni ya Haya ambao ni kampuni inayohusika na masuala ya utengenezaji wa TV na friji na vitu vingine kadhalika, ambapo klabu ya Yanga imezindua jezi maalum kwa ajili ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kampuni ya Haya itasimamia kila kitu kuhusiana na michongo mizima ya klabu ya Yanga kwenye masuala ya jezi. Lakini taarifa njema ni kuhusiana na klabu ya Yanga yenyewe kwamba tayari imeshazindua jezi hizo na tayari wameshazitangaza kupitia ukurasa wao wa Instagram wa klabu ya Yanga, lakini pia kupitia Azam TV ambao walikuwa live kuonyesha uzinduzi mzima ambao umefanyika Serena Hoteli. Katika uzinduzi huo umehudhuriwa na mwenyekiti wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, bila kumsahau wageni wengine waalikwa kama mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, bila kumsahau pia Diamond Platnumz. Diamond Platnumz pia alialikwa kwenye uzinduzi huo wa jezi za klabu ya Yanga ambazo tayari zimeshatambulishwa leo hii. Kama ambavyo unaona hapo, jezi za Yanga ni hizo zikidizainiwa pia na mwanamitindo ambaye amekuwa akiwadizainia klabu ya Yanga Sheria Ngowi, ambaye amehusika mara nyingi kabisa kutengeneza jezi za Yanga na mara zote amekuwa akitengeneza jezi nzuri kama ambavyo unaziona hizo ni jezi kali kweli kweli. Hivyo wananchi wanatamba na jezi mpya na unaambiwa tayari kwenye maduka ya GSM muda huu ya jezi hizo tayari zimeshazinduliwa na zinapatikana. Hivyo ni wewe tu mwananchi kwenda kununua jezi hizo za klabu ya Yanga, jezi mpya.